Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea katika kuelezana fadhila na faida za sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia nazo. Tuliangalia katika pati iliyopita fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratu Al-Hujurat. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tuangalie na tutizame fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Fath. Fath, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratul Fath fi awwali lailati min shahri Ramadan fi tatawwu'i hafidha fi dhalika al'am. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Fath, mtu yoyote atakayesoma Suratul Fath fi awwali lailati min shahri Ramadan, sura hii akaisoma usiku wa mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani mwezi wa Ramadhani umefika, ule usiku wa mwanzo ukaisoma Suratul Fath, Mtume anasema hafidha fi dhalika al'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na mabalaa na matukio mabaya na nuksi na mikosi. Hafidha Allahu fi dhalika al'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na kila kitu kibaya katika mwaka huo. Mwaka mzima Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na vitu vibaya na vitu ambavyo vinakusababisha wewe maisha yako yawe mazito, vitu ambavyo vitakudhuru wewe kupitia Suratul Fath ukiisoma usiku wa mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah atakuhifadhi mwaka mzima katika mambo hayo. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman qara'aha thalathatu inda ru'yati alhilali shahra Ramadan wasaa Allahu alayhi dhalika al'am, na mtu yoyote atakaisoma hii Suratul Fatiha atakayesoma mara tatu wakati anapouona mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiandama, ukiuona ule pale, kisha ukaisoma sura hii mara tatu, basi Mtume anasema wasaa Allahu alayhi dhalika al'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukunjulia riski katika mwaka huo. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, ukiandama tu ule mwezi, wewe ukaisoma Suratul Fatihi mara tatu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukunjulia riski zako katika mwaka huo. Hizi ndo fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Fath. Ni maneno ya kwenye kitabu hichi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tutekeleze na kufuata Qur'ani, na ndio maana vitabu hivi vikawa vinatungwa na ulama ili watu wapate faida. Usisahau kusubscribe hapo chini maandishi mekundu ili upate darsa kwa wakati na upate darsa nyingi na upate faida nyingi inshallah. Tukutane katika pati inayokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.